Zari amefichua siri jamani, ameongea yote ya chumbani kuhusiana na ile video ambayo Diamond Platnumz aliiposti ambayo ilikuwa ikimuonyesha yeye Diamond pamoja na Zari, na ikaibua mtafaruko huko mtandaoni kiasi cha kwamba watu wengi wakawa wanazungumza yao, lakini likiwemo na watu kumsema sana Zari kwamba yeye ndio sababu ya Diamond Platnumz kuachana na Zuchu ama kugombana na Zuchu, lakini wengine wakasema kwamba wewe pia ndio sababu ama ile video ndio sababu hata ya mume wako Shakibu kuondoka. Sasa amepata kuzungumza mengi kuhusiana na ugomvi wa Diamond Platnumz na Zuchu, lakini hata yeye pia mume wake, je, ni kweli Diamond Platnumz ndo amesababisha hayo ama kuna kingine nyuma ya pazia kwamba kulikuwa na ugomvi ila hilo limeongezea ama mambo yakoje? Alo, amefichua siri, ameongea mengi kweli kweli, na sijajua hata baada ya Zuchu kuyasikia haya atajisikiaje, kwa sababu unafahamu kuna mambo mengine ni ya chumbani zaidi, hayapaswi watu wengine kuyafahamu, lakini Zari amekuwa akifahamu siri za mapenzi ya Diamond Platnumz na Zuchu ama mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu. Sasa najaribu kuwaza kwamba Diamond Platnumz huwa anaongea na Zari kuhusiana na mahusiano yao ama huwa anaongea naye kuhusiana na mapenzi yao, kiasi cha kwamba mpaka kuyafahamu kwamba Zuchu ni mtu ambaye huwa ana, yani tuseme mapenzi yao huwa wanagombana na kupatana, yani kila wiki Zuchu anaenda na kurudi, ama ni kwa sababu gani ameyasema haya? Of course haya si maneno yangu, ni interview ambayo Zari ameifanya na Millard na amezungumza ama amefunguka mengi, na yoyote ni kwa sababu ya yote ambayo amekuwa akiendelea kwenye mitandao ya kijamii, huku Zari akitajwa kuwa chanzo cha kugombana kwa Diamond Platnumz na Zuchu baada ya kusambaa kwa video yao ambayo walikuwa wakitembea pamoja na kadhalika. Sasa bana, Zari amepata kufungukia hiyo issue na ni namna gani ilivyokuwa na ni kwa nini imefanywa vile, ni kwa nini Diamond Platnumz aliiposti na hata baada ya kuiposti mambo yakawaje. Hiyo ni baada ya ile story ambayo nimekusogezea kwamba Zari aliona kama watu pia wanampigia makelele kwa sababu haikutosha, watu wakaenda kwenye page ya Zari, kwa sababu Zari mara baada ya kusababisha yale, Zuchu akaandika kile alichokiandika, lakini bado Zari akaonekana akiposti picha zake za kawaida na kuandika caption yake ya kawaida. Watu wakawa wanamwambia, na maana wewe haumii, yani baada ya kumwachanisha ama baada ya kuwagombanisha Diamond Platnumz na Zuchu bado unajipostisha postisha. Zari akasema hebu nitoleeni upuuzi. Sasa kama watu ni promotion ya wimbo ama ni nini, yani anaingilianaje mimi na kuharibu mapenzi yao? Kuna mmoja alimwambia Zari, umetuvunjia mapenzi yetu, aliandika kitu kama hicho. Na Zari akaweza kumjibu, ni moja ya story ambayo nimekusogezea. Zari alimjibu akamwambia, kwani promotion ya nyimbo inaingiliaje kwenye mapenzi? Kwani kaka ashuti na wanawake wengine, nitolee upuuzi. Alimjibu hivyo na mengine akiendelea kukanusha kwamba wala hadeti ama hayuko kwenye mahusiano wala hajarudiana na Diamond na wala hatorudiana naye. Kwa hiyo watu waache upuuzi wao wa kuzungumza vitu ambavyo hawana uhakika navyo. Sasa inaelekea Zuchu, I mean Zari na yeye alitamani ili jambo liweze kuweka sawa, na ndio maana akaona ni vema basi aweze kufanya hii interview ili watu wajue kile ambacho kilitokea, wajue kile kitu ambacho kinaendelea. Sasa Zarina Hassan Zari the Boss ambaye ni mama wa watoto wa Diamond Platnumz amefunguka. Amefunguka na Ayo TV na akazungumza mengi, na haya ni baadhi ya maneno ambayo yeye ameyazungumza Zari kuhusiana na issue nzima, huku akimzungumzia Diamond, akimzungumzia Zuchu pamoja na boyfriend wake ama mume wake Shakibu, ambaye naye pia alichefuka akajikuta akifuta picha zote kwenye page yake ya Instagram. Lakini baadaye tukamwona akikwea pipa kwenda zake Uganda kutoka South Africa ambako amekuwa akiishi na Zari. Kuanzia hapo sasa mambo yakawa hayaeleweki, na wengi sana walikuwa wanatamani kusikia kwamba imekuwaje kwa Zari, kwamba sababu ni nini. Sasa haya ni baadhi ya maneno ambayo Zari ameyazungumza kwenye hiyo interview. Unaelewa? Kwenye interview Zari amesema kwamba wala hahusiki kumwachanisha Diamond, na hata hivyo hiyo video ambayo ilipostiwa wakiwa wameshikana mikono ilikuwa ni kwa ajili ya promo ya wimbo wa Mapozi ambao wakati wanaishuti Zuchu alikuwepo pembeni akishuhudia, na ni Diamond ndo alimuomba wafanye hivyo. Sijui unaelewa? Yaani kwamba hiko ambacho kimefanyika hapo ni Diamond Platnumz ndo aliomba mara baada ya video ya Mapozi kutokufanya vizuri. Kwa hiyo ni Zari akamwambia kwamba Baba T ambaye ni Diamond alimwambia Zari kwamba video yake haitembei vizuri, nisaidie unifanyie promo nitaiposti. Zari akasema poa. Hapo hapo Zuchu alikuwa amesimama na watoto, then Diamond akaiposti. Kwa hiyo kwenye hilo tukio linavyofanyika Zuchu pia alikuwepo. Ndio maana nikasema hivi aliyerekodi video sio Zuchu kweli? Kwa hiyo Zuchu katika hilo tukio alikuwepo. Kwa hiyo Zari anaamini kwamba yeye hakuhusika katika kuachanisha kwa sababu hata Zuchu pia alikuwepo around, umeelewa? Kwa hiyo anasema sikuchukulia kama Watanzania wanavyoongea kuwa Zari anamng'ang'ania Diamond. Yule ni baba watoto wangu, tuna mahusiano mazuri, kuna kipindi hatukuwa sawa ila tumeachana nayo na tuko vizuri. Tumekuwa marafiki, tunaweza kupigiana simu, kushauriana, japo siwezi kurudiana naye. Ni maneno ya Zari ambayo ameyazungumza kwenye hiyo interview kwamba Baba T aliniambia video yake haitembei vizuri, nisaidie unifanyie promo nitaiposti. Mimi nikasema poa. Hapo hapo Zuchu alikuwa amesimama na watoto, then Diamond akaiposti. Kwa hiyo sikuchukulia kama Watanzania wanavyoongea kuwa Zari anamng'ang'ania Diamond. Yule ni baba watoto wangu, tena yani tuna mahusiano mazuri, kuna kipindi hatukuwa sawa ila tumeachana nayo na tuko vizuri. Tumekuwa marafiki, tunaweza kupigiana simu, kushauriana, japo siwezi kurudiana naye. Haya ni maneno ya Zari. Lakini pia kwa upande mwingine kuhusiana na Zari kuachana na mume wake, Zari amesema ni kweli mumewe SHAKIB hakupendezwa na kuiona ile video mtandaoni, ambapo amefunguka kwa urefu zaidi pia kuhusiana na hilo. Sijui unaelewa? Yes, amefunguka kwa urefu zaidi pia kuhusiana na hilo. Anakuambia kwamba yani mimi ni kwamba yani hakupendezwa nayo, yani SHAKIB, na ndio maana akafanya yale maamuzi magumu ya kile ambacho amekifanya pale. Hiyo yote ni kutokana na kwamba ile video haikumfurahisha hata kama walikuwa na ugomvi mwingine. Sasa Zari anakuambia mimi na SHAKIB tumekuwa na matatizo yetu. Nilianza kufuta picha toka Novemba, Disemba, umeona. Tulikuwa na matatizo yani big issues. So siwezi kutokea sasa hivi kuwa Baba T na Zari ndo SHAKIB unajiweka kwenye hiyo situation au Zuchu anaenda. Zuchu kila wiki anaenda na kurudi. SHAKIB hajaondoka kwa sababu ya video ya mimi na Diamond, alikuwa lazima asafiri ile siku. Simlaumu kujisikia anavyojisikia kwa sababu sikumwambia kuhusu ile video kama ni ya promo. So amejisikia kama nimemvunjia heshima, kutoka moyoni na muomba msamaha. Kwa hiyo Zari ameandika iko kitu pia. Kwa ni maneno ambayo Zari ameongea kwamba Diamond Platnumz nao pia wamekuwa na shida zao kama vile ambavyo yeye na SHAKIB wamekuwa na matatizo yao. Kwa hiyo kuhusiana na kufuta picha, hata Zari pia ameanza kuzivuta tangu Novemba na Disemba, wamekuwa na matatizo yao, yani big big issue. Kwa hiyo haiwezi kutokea kwa kipindi hiki, licha ya kwamba huenda akawa ni kweli amekasirika kwa sababu Zari hakumwambia mume wake SHAKIB kwamba kuna video ambayo mimi nafanya promo na Diamond pengine itapostiwa na kadhalika. Kwa kile kitendo pia SHAKIB amekiona ni kama kimemvunjia heshima, kwa hiyo ametumia pia nafasi hiyo kumwomba msamaha mume wake. Lakini ni kwamba ilikuwa ni lazima asafiri, sio kwamba aliondoka kwa sababu ya ile video ya Diamond Platnumz, hapana. Ilikuwa ni lazima asafiri siku ile. Lakini kwa upande mwingine hapa sijui umeweza kumuelewa kwamba anakuambia kwamba haiwezi kutokea sasa hivi kuwa Baba T na Zari ndo SHAKIB anajiweka kwenye hiyo situation au Zuchu anaenda. Zuchu kila wiki anaenda na kurudi. Yaani Zuchu ni kwamba kila wiki yeye anagombana na Diamond Platnumz, wanapatana, anagombana na Diamond Platnumz wanapatana. Kwa hiyo wala sio sababu ya ile video kumuondoa SHAKIB, lakini pia kumuondoa hata Zari. Ni maneno ya Zari hayo mara baada ya mambo kuwa mengi kweli kweli, kwa ameamua kujitoa muhanga na kutoa hiyo siri kwamba ni Diamond Platnumz ndiye ambaye aliomba aweze kufanya hivyo kutokana na video yake kuto kufanya kazi vizuri. Anazungumzia ile video ya mapozi. Kwa hiyo Baba T aliniambia video yake haitembei vizuri, nisaidie unifanyie promo nitaiposti. Kwa Zari maskini ya Mungu akakubali, na pia around hapo alikuwepo Zuchu. Kwa hiyo sio kwamba ni jambo la siri limefanyika, hata Zuchu alikuwepo. Sasa bado endelea kujiuliza kama Zuchu alikuwepo na alijua kile ambacho kimetengenezwa, kwa nini basi Zuchu akasirike? Kwa hiyo nakuja kugundua kwamba huenda ni kiki tu ambayo imetengenezwa, kwa sababu Zuchu alikuwa anafahamu kitu ambacho kinaendelea na kitakachotokea. Achilia komenti yako hapo juu ya maneno ya Zari, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media na mimi ni